Mtazamaji wa Kidanistars, Oktoba 27 mwaka 2019, wawakilishi wa Tanzania katika kombe la shirikisho Young Africans watashuka dimbani kucheza dhidi ya Pyramids FC kutoka nchini Misri katika kombe la shirikisho kusaka ile nafasi ya kuingia katika hatua ya makundi ya michuano hiyo. Ikumbukwe Young Africans walitoka katika kombe la mabingwa barani Afrika baada ya kutolewa na Zesco United na kuangukia katika michuano ya shirikisho barani Afrika, ambapo kwa sasa baada ya draw kupangwa mnamo Oktoba 10 walipangwa watacheza na timu ya Pyramids kutoka nchini Cairo, Misri. So kuelekea katika mchezo huo hii leo tupokuandalia wachezaji sita tishio kutoka katika klabu ya Pyramids ambao Young Africans wanatakiwa kuwachunga zaidi wachezaji hao, kwani wanaweza kuwaletea madhara katika mchezo huo. Wawakilishi wa Tanzania katika mashindano ya kombe la shirikisho Afrika Yanga Jumapili wiki hii wataikaribisha Pyramids ya Misri kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Mchezo huo ni wa kwanza kwa hatua ya mchujo ya mashindano hayo, na wiki ijayo timu hizo zitarudiana huko Cairo, Misri, ambapo mshindi wa jumla wa mechi mbili kati yao atatinga hatua ya makundi. Ni mechi ngumu kwa wawakilishi hao wa Tanzania kutokana na ubora wa kikosi cha Pyramids FC ambacho kinaundwa na wachezaji kutoka mataifa mbalimbali barani Afrika ambao wana thamani ya euro milioni 20 ambayo ni sawa na zaidi ya shilingi bilioni 50 za Kitanzania. Uimara wa timu hiyo ya Misri pia unachangiwa na uwepo wa kocha Sebastien Desabre ambaye ni raia wa Ufaransa aliyekuwa akiinoa timu ya taifa ya Uganda kutokana na mbinu na uzoefu alionao ambao umekuwa chachu ya timu anazofundisha kufanya vizuri. Desabre ambaye mbali na Pyramids FC na timu ya taifa ya Uganda pia amewahi kuzinoa klabu za ASEC Mimosas, Coton Sports, Esperance, Recreativo do Libolo, JS Saoura na Ismaily. Lakini kwa maana ya historia, Yanga inaingia kwenye mechi hiyo ikiwa na uzoefu wa kutosha kuzidi Pyramids, kwani timu hiyo ya Misri haijawahi kupata mafanikio yoyote kwenye mashindano ya Afrika kulinganisha na wawakilishi wa Tanzania. Yanga imewahi kutinga hatua makundi ya mashindano ya klabu Afrika mara tatu, ambapo moja ni kwenye ligi ya mabingwa Afrika mwaka 1998 na mara mbili kwenye kombe la shirikisho Afrika mwaka 2016 na mwaka 2018. Katika karatasi Yanga haipewi nafasi kubwa ya kuitoa Pyramids, lakini uwezekano wa hilo kutokea upo ikiwa watajiandaa vizuri kimbinu na kiufundi kwa ajili ya mechi baina ya timu hiyo. Hata hivyo, pamoja na ubora wa kikosi cha Pyramids, wapo wachezaji ambao wanaonekana kuwa tishio zaidi kwa wapinzani wa Yanga ambao bila shaka kuna ulazima kuwawekea ulinzi wa ziada ili wasilete madhara katika mechi hiyo na hata ile marudiano huko nchini Misri. Sasa leo bwana, mimi nakuletea orodha ya nyota sita wa Pyramids ambao wachezaji wa Yanga wanapaswa kujiandaa kikamilifu kukabiliana nao katika mchezo wa Oktoba 27 hapa nchini Tanzania na ule marudiano nchini Cairo, Misri. Wa kwanza kabisa ni golikipa anaitwa Ahmed El Shenawy. Ni kipa mwenye uwezo wa hali ya juu wa kuokoa mashambulizi, hasa kucheza mipira ya cross inayoelekezwa langoni mwake na kona, lakini pia na uwezo wa hali ya juu kusoma mchezo, kupanga safu yake ya ulinzi na pia utulivu pindi awapo langoni. Akiwa na umri wa miaka 28, Shenawy ni kipa mwenye uzoefu wa kutosha, kwani amechezea klabu tofauti nchini ambazo mbali na Pyramids ni Zamalek na Al Masry, na pia amekuwa miongoni mwa makipa wanaounda kikosi cha timu ya taifa ya Misri ambacho amecheza zaidi ya michezo 38. Katika timu alizocheza ametoa mataji matatu makubwa ambayo ni ubingwa wa ligi kuu ya Misri aliochukua mara moja, huku ubingwa wa kombe la chama cha soka Misri akitwaa mara mbili. Anatumia mguu wa kulia na kimo cha mita 1.88. Wa pili ni Ahmed Auman Mansur. Huyu ni beki wa kati, kimo chake kile kirefu cha mita 1.78 na umbo lake lililojengeka vizuri vimekuwa silaha muhimu kwa beki huyo wa kati raia wa Misri mwenye umri wa miaka 25 katika kukabiliana na washambuliaji na wachezaji wa timu pinzani pindi wanapokuwa wanashambulia langoni mwake. Ni beki anayemudu vyema kuokoa mipira ya juu, ana stamina na nguvu inayomwezesha kupora mipira na kutibua mashambulizi, lakini pia amekuwa akisifika kwa uwezo wake wa kurekebisha makosa yanayofanywa na wachezaji wenzake wa nafasi ya ulinzi. Mbali na uwezo wa kucheza vyema kama beki wa kati, Mansuri pia anamudu kucheza kama beki au kiungo wa upande wa kushoto. Namba tatu ni Ragab Bakari. Huyu pia ni beki wa kulia, licha ya kucheza nafasi ya beki wa pembeni, anapaswa kuchungwa vilivyo na wachezaji wa Yanga, kwani amekuwa ni miongoni mwa nyota ambao amekuwa chachu kuanzisha mashambulizi ya Pyramids FC. Ni mchezaji mwenye kasi, stamina, pumzi na uwezo wa hali ya juu wa kumiliki mpira, kupiga pasi na crosses zinazowafikia walengwa kwa usahihi, lakini pia amekuwa akifanya vizuri katika kujilinda na kwa kuthibitisha ni kwa namna gani alivyo muhimu licha kuelekea Umri kumtupa mkono akiwa na miaka 28, Bakari ni miongoni mwa wachezaji wenye thamani kubwa kikosini, ambapo kwa sasa thamani yake ni euro 400,000 sawa na shilingi bilioni 1 za Kitanzania. Wa nne ni Eric Traore. Huyu ni winga kwa asilimia kubwa. Mashambulizi ya Pyramids yanatengenezwa pembezoni mwa uwanja na mtu ambaye wamekuwa akimtumia zaidi ni winga wao Eric Traore ambaye ni raia wa Burkina Faso. Kasi, chenga, uwezo wa kupiga pasi sahihi na cross, lakini pia kufunga mabao pale anapopata nafasi vimekuwa ni silaha muhimu inayotumiwa na Pyramids katika kuzimaliza timu pinzani. Ni mchezaji ambaye Yanga wanatakiwa kumdhibiti kwa nidhamu na utulivu wa hali ya juu, kwani vinginevyo anaweza kuwasababishia wafanye faulo zinazoweza kuwa gharimu. Watano ni Abdallah Saidi. Naam, huyu ni kiungo mshambuliaji. Bila shaka Yanga wanamkumbuka vyema kiungo huyo mshambuliaji, kwani ndiye aliyewafanya washindwe kutinga hatua makundi ya ligi ya mabingwa Afrika mwaka 2016 akiwa na kikosi cha Al Ahly. Saidi ambaye aliingia katika dakika za lala salama alifunga bao la pili lililofanya timu yake iibuke na ushindi wa mabao 2-1 na kufuzu kwa ushindi wa jumla mabao 3-2 baada ya timu hizo kutoka sare ya bao 1-1 jijini Dar es Salaam. Ndani ya kikosi cha Pyramids, kiungo huyo mshambuliaji mwenye umri wa miaka 34 ndiye huti wa mgongo wa mashambulizi ya timu hiyo kutokana na uwezo wake wa kupiga pasi za mwisho na kufunga mabao, kuvunja safu ya kiungo na ya ulinzi ya timu pinzani, kuchezesha timu na kupiga pasi sahihi. Hadi sasa nyota huyo amehusika katika mabao 6 ya Pyramids msimu huu, akifunga matatu na kupiga pasi tatu zilizozaa mabao katika kikosi hicho. Wa sita na wa mwisho ni John Antwi. Huyu ni mshambuliaji raia wa Ghana, ndiye chaguo la kwanza kwenye nafasi ya mshambuliaji wakati wa Pyramids na ameanza katika mechi zote walizocheza kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Ni mjanja wa kukaa kwenye nafasi sahihi pindi timu yake inaposhambulia na ana uwezo wa hali ya juu wa kufunga mabao ya vichwa, lakini pia anabebwa na sifa nyingine ambazo ni uwezo wa kupiga pasi za mwisho na kumiliki mpira. Naam, mtazamaji wa Kidani Stars, hao ndio wachezaji sita tishio kutoka katika timu ya Pyramids FC ambayo itacheza na Young Africans siku ya Oktoba 27, yani Jumapili ijayo katika uwanja wa CCM Kirumba, ambapo timu ya Young Africans tayari ipo mkoani Mwanza kujiandaa na mechi hiyo. Na mechi hiyo itakapomalizika, Young Africans watawafuata timu ya Pyramids nchini Misri, Cairo, kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa marudiano ambao utapigwa Novemba 3 nchini humo. Mtazamaji wa Kidani Stars, kwa taarifa zote kali kubwa za kimichezo endelea kukaa karibu na sisi, lakini kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars. Lakini kama umesubscribe basi usisahau kuturn on kitufe chenye alama ya kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video kali mpya inapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars. Lakini pia usisahau kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.